Mwambia Abrahamu, toka wewe kwa watu wenu. Si kana kwamba Mungu alikuwa hajui kile ambacho babake alikuwa kikifanya. Alikuwa anaelewa na akajua atakuwa kizuizi. Kuna watu ulitolewa nyumbani kwenye Western, wengine mkatolewa Machakos, wengine mkatolewa Uganda, wengine mkatolewa Tanzania, wengine mkatolewa Bungoma, ili uletwe Nairobi, ili uweze kufanikiwa Nairobi, ununue ploti Nairobi, ujenge ploti Nairobi, ununue gari Nairobi, uoe Nairobi. Angalia mwenzako, mwambie hata wewe oa Nairobi, olewa Nairobi. Hiyo maroho ya kwenu nakwambianga. Ngoja kwanza niweke na hii ni ya mademu yanakanga hapa ama ni wanaume? Angalia mwenzako mwambie jenga Nairobi. Ukipata ka pesa kidogo ndio huyo umeenda ushago. Oh, acha nikajenge kanyumba na unajenga nyumba kama tope. Angalia mwenzako mwambie Mungu alikutoa huko ili akubariki. Si useme amen. Si useme amen. Sema amina. Abrahamu alipotolewa alitoka. Na Biblia inasema kwamba kwa maana aliwaacha. Mungu alitaka ampatie Abrahamu watu wapya. Mungu alitaka ampatie Abrahamu baraka mpya ambayo hakuna mtu atasema kama sio sisi angelikuwa hapo. Nimekuja kutangaza kwa jina la Yesu, wale watu walisania kwamba biashara yako haitawahi simama, wakaiendea kinyuma nyuma, wakaiendea wakalipa wachawi ili biashara yako iishe. Nimekuja kutangaza kwa jina la Yesu Kristo, huo ndio mwanzo wako unaanza. Wale walidhania sasa ulikuwa umeolewa na ndoa ikaisha, mwanzo wako ndio unaanza. Angalia mwenzako mwambie mwanzo wangu ndio unaoanza. Sumsalimie na kingumi hivi ile ya kuogopa corona, mwambie mwanzo wangu ndio unaanza. Sema amina. Sema amina. Abraham akatoka. Biblia inasema kama kuna mfalme mmoja alikuwa anaitwa Uzia na kulikuwa na nabii anaitwa Isaya. Isaya alikaa miaka yoyote lakini hakuwahi ona Mungu. Wakati Uzia alipoondolewa kwake ndipo aliona Mungu. Kuna watu wasipoondolewa kwa maisha yako, baraka haiwezi kukutafuta, haiwezi kukulocate. Nimekuja kutangaza kwa jina la Yesu, yeyote ambaye amekuwa ni kizuizi ya baraka yako aondolewe ili baraka yako ikuangukie. Nasema aondolewe ili ujenge nyumba, aondolewe ili uzae watoto, aondolewe ili uweze kuajiriwa, aondolewe ili ununue ndege helikopta. Haleluya. Hawa wachawi wanakanga kwa maboma zetu na waitanga, saa zingine wanakuta kwamba unawaita kwa heshima, wewe ni uncle, wewe ni auntie, na kumbe ndio kizuizi, kumbe ndio anaroga familia, kumbe ndio anamaliza familia. Nimekuja kutangaza Mungu atawaondoa ili uweze kuolewa. Mungu atawaondoa ili uweze kwenda ng'ambo. Mungu atawaondoa ili uweze kufanikiwa. Angalia mwenzako mwambie ni mimi huyo. Haleluya. Haleluya. Si angalie mwenzako mwambie Mungu akamwambia Abrahamu. Na leo anaongea na wewe. Mwangalie mwambie Bwana anaongea na wewe. Sema amen. Wakati Uzia alipokufa, Isaya alimwona Mungu. Niliwahi kuambia kwamba kila unachoona kwa maisha yako ni dhoruba, na dhoruba huwa haidumu milele. Dhoruba hata iwe gani itapita tu. Wakati wa Yesu kulikuwa na dhoruba, na hiyo dhoruba ilipita tu. Wakati wa mitume waliuawa, hiyo dhoruba ilipita tu, na bado kwa kuuawa kwao sisi tunaishi. Mungu alitoa mitume ili wafe kabla ya sisi, ili leo sisi tufurahie Injili. Angalia mwenzako mwambie Mungu atasababisha waondoke kwako ili uweze kufanikiwa. So mwangalie mwambie Mungu atasababisha waondoke kwako ili uweze kubarikiwa. Sema amina. Wakati huo Biblia inasema kwamba Abraham akatoka na akaenda, lakini alipofika kule alipata nabii ama kuhani mkuu alikuwa anaitwa Melkisedeka. Na Biblia inasema kwamba akakaa na Melkisedeka, na Biblia inasema kwamba alitoa fungu lake la kumi kwa Melkisedeka, naye Mungu akamfanya Abrahamu kuwa tajiri duniani mzima. It doesn't matter wanakuona masikini kiwango gani, it doesn't matter wanakuchukua kiwango gani, it doesn't matter wanakupeleka.
Namna gani? Nimekuja kutangaza kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba kitu chochote ambacho kimekuwa kikiunganika na maisha yako, ambao kinakuzuia baraka, kinakuzuia kusonga na mbele, kinaenda kuachilia maisha yako ili usonge na mbele. Hautazuiliwa na mkono wa mwanadamu, maana Mungu atasababisha uondoke kwako ili uweze kufanikiwa. Kuna watu mwaka huu wanajenga by force by fire. Kuna watu mwaka huu wanaendesha gari by force by fire, maana wale watu ambao wamewakalia wanaenda kuondoka kwao. Wale watu wamekuwa kizuizi kwako wanaenda kuondoka kwako. Angalia mwenzako, mwambie huyo mtu ni wewe. Come on, si usimame na mwangalie kwa macho, mwambie huyo mtu, can you imagine ni wewe. Simama wewe, si usimame wewe. Mwangalie huyo jirani yako, mwambie huyo mtu, can you imagine ni wewe. Mwangalie, mwambie huyo mtu ni wewe. Sikusikii, sikusikii, sikusikii. Msalime, mwambie huyo mtu ni wewe. Ha?
Ni wewe.
Halo? Halo? Mwangalie tena, mwambie huyo mtu sio mwingine. Ehe, mwambie ni wewe. Kaa kwa kiti, kaa kwa kiti. Abrahamu akachukua hatua na Biblia inasema kwamba akaanza kutembea. Angalia mwenzako, mwambie tembea. Abrahamu akaanza kutembea, akasafiri, akaenda jangwani, akaenda mahali hapakuwa na vitu vizuri. Na Biblia inasema kwamba akiwa katika kusafiri kwake akaona mtu anaitwa Melkisedeki. Kuna watu unapatana watu mwaka huu wataenda kukupatia mamilioni ya pesa, watakuachia ploti zao, watakuachia nyumba zao, watakuachia magari zao, waende Amerika, waende Canada, wewe ubaki Kenya ukiinuliwa. Angalia mwenzako, mwambie huyo mtu ni wewe. Sema amina. Sikusikii, sema amina. Hebu geukia mwenzako kwa uso, muulize ni wangapi wamekuacha. Muulize, si ungali una survive? Ah, si umuongeleshe na wewe. Ongelesha mtu, muulize.